Kuinua jina lako na kulitukuza Bwana.
Hakika wewe ni mwema siku zote.
Tazama mfalme wa wafalme, jina lako Bwana ni jina lenye nguvu, jina lako Bwana ni jina lenye uweza, jina lako mfalme ni jina ambalo limepita majina yote.
Tazama kwako tuko mahali hapa Mfalme, tunakuhimidi, tunakusujudu Mfalme wa Falme, maana ni wewe peke yako tu asubuhi ya leo Jehova Shama. Tunakuinua, tunakutukuza katika asubuhi takatifu, tunanyenyekea chini ya mkono wako mtukufu Bwana, tunaungana na maserafi na makerubi huko mbinguni tukikutukuza Mungu wetu, maana ni Mungu mwenye uweza.
Ndio maana asubuhi ya leo Bwana tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako Bwana, tunalibariki pia kwa sababu ya mengi ambayo mfalme amani unaendelea kusimama katikati wetu. Tunajua ni wewe tu mfalme, hata kusimama tena madhabahuni kwako.
Tunakukaribisha ndani ya mioyo yetu katika katika mfalme.
Tazama ni wengi ambao waliendelea Mungu kutamani siku ya leo kaingia imani mwako, ila tunajua Mungu ulitupa kibali cha neema peke yetu.
Onekana mtakatifu watakatifu katika kusanyiko hili. Ni wewe peke yako tu Mungu tunakuita ukapate kuhudhuria ibada hii Bwana, tukakuone katika asubuhi takatifu ya leo ambayo Mungu umeiteua watoto wako tuwe katika hema yako takatifu.
Baba, ni kusudi langu kukuabudu, ni wajibu wangu kukutukuza, ni wajibu wangu Bwana kukuinua wewe. Tunasema asante Bwana Yesu kwa sababu ya kibali na neema.
Nasi Bwana tunakurudishia sifa na utukufu Bwana, tukisema asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uwezo na uzima wako Bwana, asante kwa ajili ya mkono wako mtukufu Mfalme, asante maana Mungu ulikuwa pamoja nasi ukitulinda kwa wiki nzima hii, Mfalme wa Falme, ukitupigania na magonjwa mbalimbali, ukituepusha na majanga mbalimbali.
Ila zaidi ya yote Bwana, majira haya tunaomba neema yako ikatutangulie, tunaomba mkono wako Bwana, tunaomba uwezesho wako Roho Bwana ukatuongoze, ukaende nasi Bwana Mfalme tunapofungua ibada hii. Jehova, usituache jemedari, uende nasi kwa kila hatua, tukakuone wewe jemedari wetu.
Nasi tunasema asante kwa ajili ya mkono wako uliokuwa hodari.
Simama ndani ya kila mmoja, tuongoze Roho Mtakatifu Baba, ukaonekane kwa kila mmoja jemedari, ukaonekane Bwana ukitenda, ukaonekane Jehova ukitubadilisha, ukaonekane wewe mfalme wa falme, maana ni wewe tu mfalme wetu.
Nasi tunakurudishia sifa na utukufu Bwana katika siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya baraka zako nyingi, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako Bwana. Sio kama sisi ni wema sana mbele zako, lakini ni neema tu na rehema zako Mfalme, mpaka tumeweza kufika mahali hapa mtakatifu.
Tunajua ni wewe juu ya familia zetu, tunajua ni wewe juu ya huduma zetu, tunajua ni wewe asubuhi ya leo utukufu na wewe Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka mno Bwana.
Nasi Mungu tunakurudishia sifa na utukufu Bwana. Tazama katika ibada hii Mungu wa uzima tunayokwenda kuanza mahali hapa, Mfalme wa Falme, tunaomba akapata kuonekana kwa watoto wako wa kike na wa kiume, ukaonekane Mungu ukigusa mioyo yetu Bwana, ukaonekane ukituponya Jehova, ukaonekane ukituganga Mfalme wa Falme, onekana kwa kila mmoja Jehova, nenda ukakutane na shida zetu Bwana, nenda ukagange mioyo yetu sahihi Mfalme.
Tunaungana maserafi na makerubi Jehova kwa ajili ya kukutukuza, kwa ajili ya kukuinua, kwa ajili Bwana kulitia jina lako. Tunajua peke yetu hatuwezi, wewe ambao umesema niko Bwana, tunajua uko tena mchana wa leo, tunajua uko tena katikati yetu. Yesu, jifunue, funua wema wako watu hao wakujue, funua Bwana utukufu wako watu walidhihirishe kwa wingi wa neema yako.
Tunaalika uweza wako mahali hapa mtakatifu, tunaalika malaika wako mbinguni wakafurike mahali hapa mtakatifu watakatifu.
Asante Mtakatifu wa watakatifu, katika jina lako Yesu lenye nguvu. Baba, ni wewe tu mfalme, mahali hapa ni wewe asubuhi ya leo.
Roho Mtakatifu akaonekane mahali hapa, Roho Mtakatifu akatuongoze Jehova, Roho Mtakatifu Bwana akakae katika mioyo yetu Jehova Shama.
Ndio maana Bwana hatujanyamaza, ndivyo Mungu tunapofungua anga la mahali hapa, kila falme na mamlaka zote zilizosimama mfalme wa amani, tunakwenda nazo kinyume, bali tunaalika mamlaka yako ya kimbingu ikaendelee kutenda kazi pamoja nasi, ikaendelee kutuongoza mfalme wa mfalme.
Ni wewe tu mtakatifu watakatifu, tunakutukuza. Ni wewe tu Mungu wetu, tunakuhimidi. Ni wewe tu Mungu wetu uliyekuwa ukitupa uzima Bwana, tunasema asante Jehova, tunasema asante, asante Mfalme wa Falme, tunakurudishia sifa na utukufu Bwana, tunasema asante kwa ajili ya uweza wako Bwana.
Utukufu na heshima zina wewe Mungu wetu, ndio maana tunalirudisha kwako Bwana. Onekana tena mfalme wa mfalme. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa mbinguni, asante jemedari wetu, asante mfalme wa mfalme, asante jemedari wa jemedari.
Onekana katika ibada hii takatifu, onekana kwa kila mmoja mmoja Jehova, nenda ukamguse Bwana, asitoke kama alivyokuja mahali hapa, bali Mungu akakutane na uweza wako, akakutane na mkono wako, akakutane na wewe Jehova katika asubuhi ya leo.
Hakika Bwana ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe. Damu yako ya thamani ikaendelee kunena mema juu ya ibada hii jemedari.
Mungu asante kwa ajili ya uzima wako na neema.
Simama tena katikati yetu, tuongoze mwenyewe mfalme wetu.
Asante Mfalme wa Falme, asante Jehova Shama.
Asante Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa utukufu mwingi, mshangilie tena makofi ya juu kwa sababu ya kibali ambacho amekiachilia ndani yako. Haleluya, amen. Basi majira haya ningependa kumkaribisha mzee wa kanisa kwa yale yote yanayoendelea mbele yetu. Karibu mzee, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kwenda kumtukuza Mungu. Praise, naomba muendelee mkimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyuka kwenye kiti chako, usimame, usichoke, tuende tukamtukuze Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, naomba tusimame twende tukamsifu Mungu kupitia nyimbo za vitabu Tenzi za Rohoni. Haleluya. Shika kitabu chako cha Tenzi za Rohoni. Unapokwenda kuimba usiimbe kama wimbo, bali uimbe utafakari kile unachokiimba. Haleluya.
Au tumechoka wapendwa?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado tuna nguvu?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kanisa, mbona mmepoa? Au kuna mtu kakukalia? Hebu chapa makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Basi fungua namba 41. Mwenye kitabu cha Tenzi za Rohoni afungue namba 41. Twende tukamsifu Mungu.
Kuita, na ndio maana uko hapa. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea kumsifu Mungu, usikae chini wala usichoke. Haleluya. Amen. Haleluya. Ni namba 50. Fungua twende tukamsifu Mungu. Twende sasa. Maana Yesu anatupenda na ndio maana alituita njoo. Haleluya. Yesu nakupenda,
Umali yangu anasa na dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa, sasa nakupenda.
anasa na Mwokozi Haleluya.
Sasa nakupenda.
Haleluya.
Sasa nakupenda. Sasa nakupenda kuzidi pia.
Sasa
Sasa nakupenda. Sasa nakupenda. Sasa nakupenda kuzidi pia. Moyo umejawa mapenzi tele, kwa vile ulivyonipenda mbele. Uhai wako ukanitolea, sasa nakupenda,
Nakupenda.
Oh, nakupenda.
Haleluya.
Sasa nakupenda. Sasa nakupenda kuzidi pia.
Haleluya.
Oh, nakupenda.
Haleluya.
Sasa nakupenda. Sasa nakupenda kuzidi pia. Ulipoangikwa msalabani, tusamehewe tulio dhambini. Taji ya miiba uliyoivaa, sasa nakupenda,
Nakupenda.
Oh, nakupenda. Sasa nakupenda. Sasa nakupenda kuzidi pia.
Makofi mazuri kama unampenda. Haleluya. Amen. Usikae chini, bado tunamsifu Mungu.
Haleluya. Haleluya. Mbona kama hamna amani? Hebu kama una amani punga mikono juu namna hii. Sijaona mikono ya washindi. Haleluya.
Amen.
Unajua katika kumsifu Bwana hata kama una mambo mengi lakini yote inabidi uyaache. Si ndio? Ukishayaacha sasa unamruhusu Roho Mtakatifu autawale mwili wako. Haleluya.
Amen.
Hautakiwi kumsifu Bwana mara unawaza nyumbani niliacha nini? Hapana. Haleluya. Hebu twende tukamsifu Bwana Yesu, kwa maana ni yeye peke yake anayestahili sifa za mioyo yetu. Haleluya. Natamani nione mikono yako juu namna hii ukimchezea Bwana. Haleluya. Sijaona mikono yako juu. Haleluya. Twende sasa. Nione mikono juu ukiruka kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen. Haleluya. Usikae mpendwa, twende tukamwabudu Mungu. Mwambie Mungu akutie nguvu, ni saa kwenda kuongea naye saa hii. Haleluya. Tafakari ndani ya moyo wako, maana malaika wako mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Haleluya. Mungu wetu ni muweza wa yote.
Endelea kubaki katika uwepo wa kumtafakari Bwana. Endelea kumtafakari ukuu wa Bwana ndani ya maisha yako. Asante Yesu. Twende tukamwambia hatuna la kusema mbele zako. Bali unarudisha sifa na utukufu kwa Bwana.
Chako cha ndani. Manake pale ulipopanga ile ni sehemu yako unayoishi wewe. Habari ya mipango ya kazi, mipango ya nini, kesho nifanye nini, unapanga ukiwa chumbani. Sasa kuna viumbe ambavyo nyinyi mnaviona ni vya kawaida, ambavyo Roho amenifunulia leo niwape hiyo siri ya kwamba vile viumbe kazi yao ni kuwapumbaza katika huduma, kuwapumbaza kwenye uchumi, kuwapumbaza kwenye kazi. Na vinatengeneza nini? Vinatengeneza vita kwenye kazi zenu na biashara zenu. Unaweza ukafika kazini kukawa salama, lakini hatari ikawa iko nyumbani, kwa sababu haukutengeneza na Mungu nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma ile Zaburi ya 127 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 127 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, Bwana asipoijenga nyumba,
Ndiyo. Bwana asipoijenga nyumba,
waijengao wafanya kazi bure.
Wajengao hufanya kazi bure.
Bwana asipoulinda mji,
Bwana asipoulinda mji, Yeye aulindaye akesha bure.
yeye aulindaye akesha bure.
Kwa hiyo kumbe hata kazi ya ulinzi unayoiomba mitaani huko, usipojenga na Mungu wafanya kazi bure. Mungu amekubariki kazi ya mikono yako. Sema amina mahali ulipo. Mungu amekubariki kazi ya mikono yako. Unaenda kazini kila siku. Amekubariki biashara. Mungu akitazama fungu la 10 kwenye kazi ya mikono yako haoni. Mungu akitazama zaka na sadaka haoni. Mungu akitazama sadaka ya ukombozi hauna. Kwenye kazi ya mikono yako akiangalia sadaka hakuna ya ukombozi. Ujenzi wowote ni madhabahu. Kazi inatengeneza nguvu ya kujenga madhabahu. Biashara inatengeneza kazi ya kujenga madhabahu. Kitu chochote unachokitumia wewe, unachokinunua kimetoka kwenye nyumba, kimetoka kwenye kiwanda. Huwezi ukaiweka mashine nje ya nyumba, utaijengea kwanza nyumba, halafu ndio iweke mashine. Kwa nini? Nyumba ni hekalu ya kitu fulani kinachokiziba, kinachozuia ile injini ya ndani isionekane nje. Biblia inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yesu akasema hili, akae ndani yangu na mimi ndani yake. Humu ndani kuna injini ambayo kazi yake ni kukusaidia wewe vilivyo ndani uvijue kwa kupitia nje. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Kanisa hili jengo ni hekalu letu. Ndani ya kanisa kuna watu. Sema amina. Yaani ndani ya hili jengo kuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ndo kuna kitu kinachoongea kuliko nje. Nje ni fuvu tu limekaa hili. Kinachoongea huwa kinatoka ndani. Kwa hiyo hata nyumba unayojenga pale nyumbani kwako imekuhifadhi wewe. Yaani nyumba inajulikana kwa kuwa upo wewe ndani. Nyumba inaongea ukiwa wewe upo ndani. Ukitoka milango inafungwa. Maanake nyumba haina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye nyumba ndo kuna siri za maisha ya watu wengi. Ukisoma Isaya 56 anasema hivi, mtanijengea nyumba ya namna gani ili nipate kupumzika? Kwanza ujifunze kitu kimoja. Yesu alipozaliwa ilikosekana sehemu ya Yesu yeye kuzaliwa katika nyumba tulizojenga. Kwa nini Yesu alikosa nafasi ya kuingia kwenye chumba akazaliwa? Isaya ndo anasema mtanijengea nyumba namna gani? Maana vyote nimevifanya kwa mikono yangu. Yesu anazaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Watu wamejenga nyumba pasipo kumshirikisha nani? Kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo ndani ya nyumba zetu zimewekwa madhabahu za waganga na wachawi. Ndio maana hata Yesu alipokuja, alipotazama hakuona mahali pa kuzaa, pa kuzaliwa. Hakuona mahali pa kuzaliwa. Nyumba zote zimejaa mizimu. Bora azaliwe kwenye zizi la ng'ombe, ndio litakuwa salama.
Isaya inasemaje? Mtanijengea nyumba ya namna gani nipate kuingia? Nyumba ya namna gani? Umejenga nyumba na Bwana, lakini hawakuelewa, bado wakaendelea tu kuzijenga nyumba zao kwa kupitia madhabahu, kutoa kafara. Wanamwaga damu, watu wanajenga nyumba kwa madhabahu. Yaani mtu anazindua nyumba yake, analeta mganga pale, ukufanya kazi na Mungu. Asilimia kubwa kwenye familia zetu, kwenye ukoo wetu, tulipozaliwa kuna matambiko. Mtu ukijenga unaambiwa hii nyumba tuizindue. Unapozindua ile nyumba, maana yake mmiliki wa ile nyumba ni ule mzimu ulioweka pale, sio wewe. Ila kama utamshirikisha Mungu kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, asilimia kubwa watu wengi kwenye biashara zao wameweka majini kuwasaidia kuvuta wateja. Ile biashara inakuwa sio yako, ile kazi inakuwa sio yako, hizo hirizi unazoenda nazo kazini sio ya kwako. Shuleni mtu unakwenda na hirizi kuchukua akili za wenzako. Wewe kutengeneza na Mungu, umetengeneza na mizimu. Maana yake maisha yako yote yametawaliwa na mizimu. Amina, hautaki kusema. Nisikilize kwa umakini, usiruhusu usingizi. Nataka nikupe siri leo upone. Pale kazini unapoiona vita, kanisa ukiliona linaingia kwenye vita, vita inaanzia nyumbani ndio inakuja kanisani. Ibada yako kuwa nzito, ibada yako kuwa mbaya inaanzia nyumbani ndio inakuja kanisani. Ukitaka ugundue siri ya kwa nini nakwenda kanisani nikiwa sina moyo wa kupenda ibada, nyumbani umetokaje? Ibada njema inaanzia nyumbani. Kwa nini? Maandalizi ya moyo yanaanziaga huko. Na kwenda ibadani nikiwa ni mtu wa aina gani? Ndio maana ninakushauri hata sadaka iandae ukiwa nyumbani kwako, sio hapa kanisani. Kanisani mnakutana watu wengi. Mungu anampokea hata mchawi. Sio kanisa lenye nguvu basi mchawi haingii, anaingia na anasali na wewe. Biblia inasema shetani salihudhuria kile kikao kule mbinguni. Si mbaya yule. Kwa nini alifika kwa Mungu mwenyewe? Sembuse kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wachawi wanakuja humu kanisani, tunasali nao. Sasa ikifika habari ya sehemu tutoe sadaka, na wewe ndio hujaiandaa kule nyumbani, hukumshinda shetani, unakamatwa hapo, unaanza kufikiria hii si bora nikale tu vitu fulani. Hukuandaa. Ibada njema inaanzia wapi? Inaanzia nyumbani. Biblia inasema wajengao pasipo Bwana wafanya kazi bure. Asilimia kubwa ya watu tunapozijenga nyumba zetu huwa tunajenga tukiamini ni nyumba za kulala, za kupumzikia, au nyumba za kuhifadhia vitu vyetu. Lakini acha nikupe siri leo, nyumba au chumba ulichokipata ni madhabahu. Hapa sasa hivi nikikuuliza, huwa unafanyaga mara ngapi maombi ama ibada nyumbani? Huwezi kuniambia kila siku. Yaani kwa mwaka unaweza ukafanya mara moja tu kwenye chumba chako, maombi tu usiku kulala. Yaani yale maombi tu ya usiku, Baba nilinde na adui, ninaombea nyumba hii Bwana. Hujawahi. Unadhani ni kwa nini ukiwa kanisani unakuwa mwepesi kuomba, nyumbani unakuwa mzito kuomba? Sikiliza kwa umakini. Roho wa Mungu alinifunulia kuna maadui wa nyumbani. Yesu akasema hivi, adui wa mtu hatoki mbali. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Adui sio mpaka yule mtu unayeishi naye tu. Hapana, kuna viumbe vinatumiwa na waganga, vinatumiwa na wachawi, ndio vinakamata mioyo yenu. Inafika wakati hauamini hata neno la Mungu, hauamini hata maombi, huamini kama Mungu anasaidia, unaamini tu uganga na uchawi. Kuna viumbe nitakutajia leo hapa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kinamzungumzia yule mnyama aliyeketi juu ya maji mengi, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Biblia inasema alipewa uwezo na yule joka, na yule mnyama alikuwa ana sura tatu. Sura ya kwanza alitajwa dubu, Sura ya pili akatajwa simba kinywa chake. Sura ya tatu chui. Hao ni wanyama. Na asilimia kubwa mganga hatoi kafara bila mnyama. Maana yake kumbe kuna mifugo tunaishi nayo ndani, ndiyo chanzo cha kukamatwa sisi kwenye uchumi, kwa sababu mganga au mchawi anatumia kile kile kiumbe kuchukua mafanikio yako. Hautaki kusema amina. Siri ambayo unaishi nayo pale nyumbani. Lakini kitabu hicho cha Ufunuo kinamzungumzia yule mnyama aliyetapika katika kinywa chake wanyama wangapi? Wadudu wangapi? Wenye aina ya vyura. Wanatajwa vyura pale. Hawa kazi yao ni kukopi. Waganga kazi yao ni kukopi. Ukitaka kujua kwamba waganga wanakopi, soma kitabu cha Kutoka uone yale mabalaa 10 yaliyopigwa Farao. Biblia inasema Mungu alikuwa akimwambia Musa fanya hivi, na Farao anawaambia waganga wake wafanye miujiza na ishara zile zile zinazofanana. Soma kitabu cha Kutoka ndio utajua kumbe uchawi wa sasa hivi ni wanakopi, wanaiga kutoka kwa Mungu kuja kwetu kidunia. Kwa hiyo tunagundua kwamba kumbe hawa viumbe tunaowadharau nyumbani kwetu ndio sumu kubwa ya kwanza. Wewe jiulize tu, kwa nini nikiwa nyumbani sina nguvu ya maombi? Kwa nini tu siku ya ibada ikifika inakuwa nzito moyoni mwangu? Siri hauijui. Sema amina. Siri hauijui. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Na Bwana asipojenga na wewe, ukijenga wafanya kazi bure kwenye biashara yako. Siku moja nilifanya survey ya kukutana na wazee tu wa mtaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mtu mmoja mchokozi sana. Nilikuwa natafuta wale wazee wa mtaa wanao wenye majina yao. Nafika kwa mzee namsalimia, nakaa naye chini. Namwambia mzee, mbona hapa kuna hichi na hichi nasikia kweli? Kwa nini nataka kujua vile? Nilitaka kujua wafanya biashara wa hapa wana tabia gani. Mzee ananiambia, mwanangu, naona hapa, yani ukitaka kufa fanya biashara, lazima uwe na mtaalamu wako. Nikagundua kumbe hata kwenye biashara kuna vitu tunaviweka. Sasa tunategemea lile jini. Kile ni kiumbe kinaishi. Kama kinakusaidia manake kina uhai wa kuishi. Kinakula nini? Swali la kwanza ujiulize. Unakwenda kwa mganga kwa ajili ya kuitunza biashara yako. Unakwenda kwa mganga kwa ajili ya kuilinda nyumba yako. Unakwenda kwa mganga kwa ajili ya kutengeneza maisha yako. Kile kiumbe kinakusaidia, kina uhai, kinakula nini? Anza kujiuliza kwanza. Kinaishije? Nataka nikupe siri moja. Ndio maana asilimia kubwa wafanya biashara wanaotegemea uchawi, ukienda kwenye nyumba zao ni chafu. Hukuti usafi. Hata kwenye biashara zao lazima kuna mauchafu uchafu tu. Unadhani ni kwa nini? Ukiwa umejenga na Yesu, Biblia inasema Mungu wetu huwa ni msafi, anapenda vitu vilivyo safi. Akawaambia wana wa Israeli, fueni nguo zenu, mnikaribie mimi muwe safi. Sasa huwezi kuniambia umejenga na Mungu halafu uwe mchafu. Ukiona una tabia ya uchafu kwenye maisha yako, kuna madhabahu inakuendesha, si bure. Yaani habari ya mtu tu unafika kwake unakuta hali sio nzuri, na unamwangalia yupo, na leo anapokea neno la uponyaji hapa kwamba uchafu ni madhabahu ya uchawi, halafu kesho unakwenda unamkuta bado ana uchafu. Kuna wakati Mungu anakuacha uteseke na matatizo yako kwa sababu nyumba yako huiheshimu. Nyumba umeifanya sehemu ya kulala, umepafanya pale ni jalala. Na ukumbuke waganga ama wachawi wanatumia vitu vichafu kutengenezea majini yao.
Sasa ukienda nyumba unakuta mtu ni mchafu, mchafu sana, huyo ana ushirika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu leo badilika uwe msafi ili Mungu afanye na wewe kazi. Hapo kwenye amina imekuwa ngumu sana. Mungu anataka uwe safi, sio uwe safi kwenye mavazi tu, uwe safi mpaka mahali unapolala. Uwe safi kwenye kazi yako. Kuna wakati unapandishwa cheo kwa sababu ya usafi wako kule kazini. Kuna wakati biashara yako wateja wanakuja, hawaji kwa sababu wewe ni mkarimu sana. Hapana, kuna wakarimu zaidi yako, ila wanakuja kwa sababu kwenye biashara yako kuna usafi. Nyumba ikiwa chafu wageni hawawezi kuja, ila nyumba ikiwa safi wageni watakuwa kila siku wanakuja. Kwa nini? Mazingira ya nyumba uliyoitengeneza, mazingira ya biashara uliyoitengeneza. Haleluya. Kuna mama ntilie hapa, wapo wanafanya hizo kazi. Hizo kazi ndio kazi zinazopendwa na watu wengi. Asilimia kubwa Dar es Salaam hapa vijana wengi wanakula kwenu kwa mama ntilie. Kuna wakati hata familia inachoka kupika, unashangaa tu surprise, familia inakuja na kaa inakula chakula chako. Sio kwamba wamekuchagua wewe kwa kuwa upo karibu, hapana. Wao wametoka mbali, wanaangalia usafi wa mazingira yako. Na nikwambie siri moja, ukiona mteja amekuja kwako kula chakula, siku ya pili hakuja, umeona amepita, anza kujichunguza kwenye usafi. Anza kujiangalia kwenye usafi. Na sio tu kule kwenye biashara ama kwenye kazi, hata kanisani pia. Kanisa, ukiona watu wanakuja wanaangalia mazingira kwanza, ndio wanaingia ndani. Usipolipenda kanisa lako kwenye usafi, mashemas, usipopenda kulitunza kanisa kwa usafi, Biblia inasema hata hiyo kazi unayofanya unafanya kazi bure tu. Huitengenezi nyumba ya Bwana. Anasema mtanijengea nyumba ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati unalalamika vita, lakini kumbe vita inatoka nyumbani kwako pale unapoishi. Nikupe siri. Yule nyama akatapika roho tatu za uchafu. Biblia inasema roho tatu za nini? Yaani hakumaliza tu roho tatu, akasema roho tatu za uchafu katika kinywa chake. Na hizo roho zinafanana na vyura. Vyura wale wale ambao Farao katika mabalaa 10 alipigwa kupitia hao hao vyura. Kwa hiyo na waganga nao wanakopi. Biblia inasema katika kile kitabu cha Kutoka, Farao akawaambia wale waganga wake, akawaambia kwamba hebu tengenezeni na nini miujiza ya vyura kama hawa, muameze vyura wao. Hivi unaanza kugundua kitu kwamba Farao anawaambia wale waganga na wao pia wafanye miujiza, watengeneze vyura ili wameze vyura wa Musa. Kumbe tunajifunza ya kwamba tunapokuwa nyumbani, hapa kanisani tumeondoka na nguvu za maombi, tumeondoka na ujumbe wa neno. Waganga wanatengeneza mbinu za kumeza baraka zako. Hukupata kusoma Yusufu, Farao anaota ndoto, ng'ombe 7 wembamba na ng'ombe 7 wanene. Lakini cha ajabu wale ng'ombe 7 wembamba ndio wanawameza wale ng'ombe wanene. Maana yake nini? Maana yake kumbe tunapopokea neno la unabii hapa kanisani, kumbuka ya kwamba kuna maajenti ambao na wao wanashiriki kwenye ibada. Wakisikia wiki hii tunatoa neno la unabii. Sasa wewe hauwezi kumjua mbaya wako hapa. Tumekutana, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kumbe huyo nampa mkono ndo amekuja kusikiliza wewe unatabiriwa nini na mchungaji. Sema amina. Anakuja kusikiliza wiki hii huyu mtu tuliyemkamata, tuliyemweka kwetu, anatabiriwa nini? Wakisikia ya kwamba Mungu akukumbuke kwenye biashara yako, anajua yes, kumbe mchungaji kashambariki kwenye biashara. Wanachokifanya, wanatengeneza mbinu kuikamata biashara yako. Wanajua tu ukifanikiwa utakuwa ni mtu mmoja mbaya sana kwao, sio kwa watu, kwao. Kwa hiyo Bwana anasema katika kazi ya mikono yetu, ambayo sisi anatubariki tufanye kazi na yeye katika nyumba tunazoishi. Amesema tuishi tukimtegemea yeye. Walindao mji pasipo Bwana walinda bure. Tunategemea mshahara, lakini kama hautamshirikisha Mungu kwenye kazi ya mikono yako, hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Viumbe ambavyo tunaishi navyo, ambavyo katika kitabu cha Ufunuo kinasema akatoa roho tatu za uchafu, ndio zinasababisha madhabahu ya nyumbani kuwa chafu, na ndio maana tunaona uzito hata kukaribisha wageni kuja nyumbani kwetu. Huwezi kumkaribisha mgeni nyumbani kwako ukiwa na mazingira ya ajabu ajabu. Na Biblia inatuambia hivi katika kile kitabu cha Mithali ya kwamba wakaribisheni wageni, msiache kuwakaribisha wageni, kwa maana wageni wengine ni malaika. Sema amina. Yaani kuna wageni wengine ni malaika. Akija kwako akikaa tu anatoa neno la unabii na unabarikiwa. Lutu anakaribisha malaika nyumbani kwake. Ibrahimu anakaribisha malaika nyumbani kwake, anawalisha. Baada ya kula chakula na kushiba wale malaika, yeye aliwaona kuwa ni watu wa kawaida. Na Mungu hawezi kuja kwako ukiwa mazingira yako ni machafu. Mungu wetu ni mtakatifu, anataka uwe safi. Wakati anataka kumwambia Musa ili aende akawaokoe wana wa Israeli, alimwambia vua kiatu chako kwanza, uwe safi, mahali hapa ni patakatifu. Mungu hawezi kukuchagua wewe halafu una uchafu akutumie. Hautaki kusema amina. Mbona amina imekuwa ndogo sasa? Nataka nikupe siri leo ukapone pale unapofika nyumbani. Kwa nini ukiwa nyumbani ni mzito kuomba? Unasema mwenye nyumba hataki kelele. Mbona vimuziki vya taarabu vinapigwa na mnashindana? Mbona nyimbo za kina Diamond mnapiga mnashindana mama sabufa mle? Kwa nini tu ukilitaja jina la Yesu anasema unapiga kelele? Hujawahi kujiuliza? Jina la Yesu ni moto, ukilitaja madhabahu zao zinaanguka chini. Ukilitaja madhabahu zao zinaharibika. Ukilitaja kuna vitu vinaharibika kwenye ile nyumba, kwa sababu wakati anaijenga we haujui aliweka madhabahu gani. Ndio maana nakwambia unanipigia kelele, ni heri upige nyimbo ya Zuchu tu kuliko useme kwa jina la Yesu. Nyumba zetu na vyumba tunavyoishi, tumeacha kuomba tukiwa nyumbani, tumeacha kusoma neno tukiwa nyumbani, tumeacha kujadili mambo ya rohoni tukiwa nyumbani. Tukikaribisha wageni basi ni umbea tu. Sasa hiyo nyumba haiwezi kuwa nzuri. Nyumba nzuri ni ile inayomcha Bwana kila siku, sema amina. Nyumba inayotoa habari ya maombi kila siku. Kwa nini unalala hata jina la Yesu hutaki kulitaja? Mungu huwa anatuma walinzi wake usiku wa kukulinda. Asilale wala asisinzie, yeye mlinzi anilindaye. Anatuma walinzi wake, nendeni mkamlinde. Lakini watakufikiaje usipomuomba Mungu? Kuna maombi ya kumwomba Mungu ya ulinzi. Sema amina mahali ulipo. Kiumbe cha kwanza nyumbani kwako ambacho ni kibaya na ndio unaishi nacho, na leo hii mpaka tunasikia wanatengeneza pesa wa viumbe. Mwambie jirani wanatengeneza pesa, ni matajiri balaa. Kiumbe wa kwanza ni panya. Panya unayemuona huyu panya sasa hivi anatengeneza pesa kubwa sana na amekuwa ni kiumbe maarufu duniani. Hivi unadhani panya kweli wa kutengenezewa sumu na inauzwa shilingi 500 na matangazo yanawekwa? Wewe ambaye unamcha Mungu, hata kwenye bango la Facebook hujawekwa, lakini mwenzako anatembea tu kwenye maviwanda huko. Sumu zinauzwa, hawaishi. Kwa nini? Yaani sumu zinatengenezwa, lakini mbona hawaishi na wanakula? Kwani ukimuua baba na mama mtoto atazaliwa tena? Si wanakufa panya au hawafi?
Nini sasa bado kesho wanakuja? Sumu zinatengenezwa, zinatambazwa. Jamani, tunauza sumu ya panya. Si mnanunua? Au hamnunuagi zile sumu? Sasa si unaweka hivi panya wanaisha unapoweka ile sumu. Sikiliza, yule ni kiumbe ambaye mwenye uelewa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiumbe cha kwanza ni panya. Kuna panya wengine sio panya. Amen. Sio panya. Kuna panya wengine kazi yao ni kuja kukudondosha kiuchumi. Yaani kiumbe chenye njia ya panya wanachokituma kwako kinadondosha uchumi, kinakurudisha nyuma. Ukianza kuona mbona mimi narudi nyuma baada ya kwenda mbele kiuchumi, mbona nasogea nyuma, mbona mambo yangu yanazidi kushuka chini. Panya kazi yake ni kuhakikisha kukishambulia kile unachokitunza nyumbani kwako, kwenye siri ya chumba chako. Unanunua kitu unakiweka, yeye panya anafanyaje? Anakuja anakula, anakurudisha nyuma, kinakuwa hakifai. Maana yake umetumiwa jini la kushambulia, la kuharibu. Kazi yake ni kuharibu mafanikio yako. Hao viumbe wapo, tunaishi nao, sio nyumbani, mpaka kazini wapo. Unashangaa tu, mbona kazini kuna panya sugu? Tunamwekea sumu kwa jirani, kaekewa, kahamia kwako. Ukimwekea kwako, anahamia mahali pengine, mara avunje glasi. Yaani kazi yake ni kushambulia vitu vya thamani. Huyo sio panya. Hebu anza shughuli ya maombi utaona hasogei. Sikiliza, ninao ushuhuda, nilishuhudia hapa kipindi hicho, mimi bado siko mchungaji. Panya walikuwa hawakauki nyumbani. Weka sumu, hafi hata mmoja. Ukimwekea sijui ugali na sumu hali, mwekee samaki bila sumu anakula. Mwekee samaki na sumu hali. Huyu panya gani? Niko na jirani yangu. Jirani yeye anaishi vizuri. Mimi nikasema sasa sikiliza, sumu si zimeshindwa? Nikamwambia Yesu, geuka kuwa sumu kwenye vyakula vyangu. Geuka kuwa sumu kwenye nguo zangu. Geuka kuwa sumu kwenye vyombo vyangu. Nikamkabidhi Yesu vitu vyangu vyote na kuachia wewe. Mimi nimechoka. Nakuta panya wamegagadala asubuhi na sijaweka sumu. Wamekaukiana. Jirani anaanza kunisumbua. Nikagundua kumbe adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, wala hatoki mbali. Adui yupo nyumbani kwako. Acha kulala, ingia kwenye maombi ukiwa nyumbani. Ombea nyumba yako, ombea biashara yako. Mkabidhi tu Yesu. Amesema Bwana asipojenga, wanaojenga wafanya kazi bure. Bwana asipolinda, wanaolinda wafanya kazi bure. Sasa utalalaje? Unasema panya wanasumbua, huingii kwenye maombi. Panya kazi yake ni kuhakikisha kuvuruga mikakati yako. Huyu ni kiumbe anayetumiwa na majini ili wewe usihangaike, useme ni panya tu. Mbona mchana umuoni sasa? Unamuona usiku wakati umekaa unahesabu zile pesa ulizozipata. Unamuona anakuchungulia hivi. 100,000. Anafurahi kafikisha laki. Wanakimbizana. Tuone vizuri. Anaangalia tena vizuri. Sasa mnapanga. Kesho unaenda wapi? Mimi kesho naenda Kariakoo kuongeza mzigo. Zinakuja, zinakuja, zinakuja. Kwa nini ukizileta tu unakuta tayari washashambulia sehemu muhimu. Mteja hanunui. Kumbe wametuma vigagula vyao, kazi yao ni kuharibu mfumo wa maisha yako. Vipo nyumbani. Kiumbe cha pili, gorongondo. Nakupa ushuhuda. Nimepambana navyo vyote hivyo. Na nilitoa hapa ushuhuda. Mara mwisho niko na mzee wa kanisa, tulipigana na kiumbe. Afu tukashangaa kichwa hatukioni. Yaani tunapigana kiumbe mzima afu kumbe hana kichwa. Sasa jiulize, tunakuja kukiona kichwa na kuja kukishika hivi mkono ukapooza hapo hapo. Nikatangaza hapa siku 7 za maombi nikiwa mkono wangu hauna nguvu. Sema amina mahali ulipo. Wakati huo nilikuwa bado sijaoa, nakumbuka. Kwa hiyo nilikuwa niko hivi, kugusa tu kichwa. Kwa hiyo kumbe tunaviona ni viumbe vya kawaida, kumbe sio vya kawaida. Gorongondo kazi yake ni kukupumbaza wewe usiombe. Yaani ukimwangalia kaganda ukutani hivi, unaona wewe maombi hapo hamna. Wanatuma jikiumbe lao linakaa pale pa. Wewe unaliona hili jigorongondo. Kwa hiyo sasa ukiwa unalitazama kila siku, Kwa jina la Yesu hapo inapotea. Ukiangalia hivi linakupumbaza. Lala. Lala. Sema amina mahali ulipo. Au mnawapenda wale viumbe kule nyumbani? Mnawataka? Sema amina mahali ulipo. Karibu pale ananyoosha mkono anasema kuna kitu. Sasa wangapi wanamjua Gorongondo? Yule mjusi mkubwa. Mnamuhitaje nyinyi huko? Gologolo? Weupe hivi, wanaganda ukutani, kazi yao wao usiku ikiwasha hata wanakuja kula wale wadudu. Mnawajua? Wale wanaitwa gorongondo. Nyinyi mnawahitaji? Mjusi ni asili ya yule kiumbe, ndio jina lake mjusi. Ila wana majina yao tofauti. Amen. Yaani wana uasili wao. Ndio maana hata nyoka wote ni nyoka, lakini kuna chatu, kuna kobra, si ndio? Sasa yule ni mjusi lakini ni gorongondo, wale wakubwa. Mnaita vigoligoli, vigoligoi, vigonigoni. Jamani, mimi kwetu kule mimi nishazoea Tanga, kwa hiyo nimeita kitanga tanga. Amen. Gorongondo. Kazi ya yule kiumbe, kazi yake anakupumbaza. Na wale wanawatuma viumbe vyao kwa sababu wanawajua. Mnakuja kanisani mnapokea neno la unabii. Mimi nakwambia leo hii kaanze maombi pale nyumbani, nakupa wiki moja uchumi utakuwa umefunguliwa. Nakupa wiki moja ndoa itakuwa imefunguliwa. Nakupa wiki moja hakuna panya wala gorongondo atakaye kusumbua pale. Wewe unashangaa tu ikifika mwisho wa kulipa kodi ndio hela zinapotea. Mwenye nyumba anaanza kukusumbua. Kumbe kuna kiumbe kazi yake ni kukutia aibu, yupo. Na ni maarufu kweli, na lile tumelisahau. Tunahangaika kutengeza sumu za panya, tutengeneze na za yule kiumbe. Yaani ukitaka kujua msemo anasema katika msafara wa mamba na kenge. Kwa hiyo katika misafara ya panya na yule gorongondo usimuache. Yule naye ni kiumbe anayetumiwa, ila tunadharau kwa sababu ni jidudu linalokula vinani, vimbu. Sasa mbona mbu ni kiumbe mdogo umemwekea mpaka neti ili asikuzuru? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni siri nakwambia wachawi wanayoitumia kujua siri ya mafanikio yako. Kuna wakati wala hataki kuwa karibu na wewe, anatuma kiumbe chake. Utaenda kwa mganga gani aroge bila kuchinja kafara ya mdudu au na mnyama? Utaenda kwa mganga gani? Asichinje mbwa, asichinje paka, asichinje ndege, njiwa. Hawezi kuagua mganga bila kuchinja kiumbe. Na kile kiumbe kinachochinjwa maana yake anakisemea moyoni mwake, ukifika geuka panya. Anakuja nyumbani kwako. Hautaki kusema amina. Najua tu wachawi wananielewa ninachokiongea. Wanaelewa, nasema huyu jamaa anatoa siri yetu. Si mlishanishambulia, nimeshawagundua. Amen. Kwa hiyo asili ya uchawi huwa wanatumia viumbe kukufikia wewe kujua siri ya mafanikio. Na watakujuaje ukiwa unatafuta kazini? Wanakuja nyumbani kwenye mipango. Ndio maana Bwana anasema mtu akijenga pasipo mimi afanya kazi bure. Maana yake hapa kuna mashambulizi. Hautaki kusema amina. Ibada unaiona kuwa nzito kwa sababu kuna kiumbe jana kilikupumbaza. Ulipokitizama ukaona ai, gondo linatisha. Jamani, basi tu unaendelea na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaendelea na mambo yako. Lakini kumbe pale kuna kitu kinaongelewa. Shindwa, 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 shindwa. Hebu siku moja fanya operation ya maombi ya kupiga viumbe tu ndani ya nyumba. Fanya hiyo operation. Mimi nakwambia usihangaike na sumu tu. Utanunua sumu, mwisho wa siku muue mtoto wako mwenyewe. Kuna wakati mwambie Mungu, hawa viumbe mimi nimewashindwa na kukabidhi wewe, ingia kwenye maombi. Hakuna hata kiumbe mmoja. Wewe unashangaa tu nyumbani, mbona mende wengi? Hawa mende vipi? Kumbe tayari wametuma vidudu fulani vya kukurudisha nyuma. Uanze kukataa. Kuna watu wanakimbia nyumba zao humu, uongo. Kuna watu walishawahi kukimbia vyumba.
Sio ulikimbia ulishindwa kulipa kodi, hapana. Ile nyumba ulipoingia ulikutana na vitu tofauti. Kuna vingine sio uchafu, vingine vinasababishwa kwa sababu wewe uliyeingia pale umeingia mwenye madhabahu nyingine. Mungu anamwambia Yeremia, nimekufanya kuwa nabii na kazi yako ni kuharibu madhabahu za wengine, kubomoa madhabahu za wengine. Kumbe kile unapokwenda kukanyaga, hata katika eneo unalojenga nyumba yako, kuna watu walishawahi kulitangazia hiyo biashara mpaka unapata wewe waganga walishafika zaidi ya 4. Wakachimba majini yao, wakachukua mchanga ule. Sasa ile kwa nini walichukua? Wanatafuta tajiri wa kununua lile eneo. Sasa ukumbuke kila mganga alifanya uganga wake. Wewe ndio unakwenda unanunua. Hukuenda wewe umevutwa na nguvu za uganga. Unafika pale unauziwa lile eneo. Sema amina. Unaanza kujenga. Biblia inasema ukijenga pasipo kumshirikisha Mungu, hata kwenye biashara yako usipomshirikisha Mungu, umefanya kazi bure. Ukijenga male ile nyumba unaanza kuona maruerue. Kuna vita ya waganga wanne, kila mganga anavuta kwake aonekane hodari. Sasa wewe maskini ya Mungu umeenda mlokole pale umejenga, ndio anaibuka yale majini sasa ya waganga wote wanaganda ukutani, panya, gorong'ondo. Ukisema tu kwa jina la Yesu, siku ya kwanza, siku ya pili, leo nimechoka, nitafanya maombi nikiamka saa 9. Unakuja kuamka asubuhi, unajiandaa unaenda kazini. Hata unapokwenda kazini hakuna baba nisaidie, ni umeamka. Haujiulizi kwa nini nakosa nguvu ya maombi nyumbani, haujiulizi. Na hata ukiwa kanisani bado nasema muda, muda, muda. Haya basi muda umeisha, nenda. Ukienda nyumbani mitaani tu, huna cha kufanya. Kumbe kuna viumbe kazi yake ni kukupumbaza. Unapumbazwa na kiumbe ambacho unaishi nacho. Yesu anasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Hebu nisomee ile Mathayo. Fungua ile Mathayo 10 mstari wa 36. Ninaposema adui wa mtu wa nyumbani mwake, sio tu mtu. Kuna wakati ichunguze vizuri nyumba yako. Ichunguze vizuri. Waganga wengine kuna mahirizi humo mko nayo nyumbani huko umeyaweka, ulitoka nayo nyumbani kule. Wewe unasema limeisha kazi yake ili ngoja tu niliweke. Kumbe bado linaendelea kufanya kazi, lina uhai. Soma mstari wa 36.
Mathayo Mtakatifu 10 mstari wa 36, neno la Bwana linasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ndiyo. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sikiliza. Mwambie tu Mungu hapo ulipo. Mwambie Mungu, tengeneza njia yangu. Tengeneza njia ya maisha yangu. Nimejaribu kuambia wanadamu, lakini mbona ninaona bado, ninaona kama haufanyi. Zaidi ninavunjwa moyo. Oh. Kumbe upo Mungu usiyefananishwa. Upo Mungu uponyaye watoto wangu. Upo Mungu unayenisaidia na kunitoa kwenye mateso. Badilisha historia ya maisha yangu leo, na mimi niongezeke sana. Oh, ni wewe tu. Haufananishwi Yesu na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Oh, haufananishwi na kitu kingine. Oh. Wewe ni Mungu mtuliza bahari. Wewe ni Mungu. Nyosha tu mikono yako. Yupo yao. Oh, unafanya mambo mwanadamu hawezi kufanya.
Hawezi kufanya baraka ambazo mwanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi
Haufananishwi na kitu kingine,
wewe Yesu. Haufananishwi
haufananishwi na kitu kingine,
Yesu.
na wanadamu,
na kitu kingine.
haulinganishwi. Yesu,
Haulinganishwi na kitu kingine.
unafanya mambo.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Hey, wanadamu unatoa.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Paza sauti yako, mwambie tu Yesu, unafanya.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Yesu, paza sauti yako tu. Hey, haleluya.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Hey, unatoa, haufananishwi.
Haufanani na kitu kingine.
Wewe Yesu haulinganishwi. Etetetete.
Haulinganishwi na kitu kingine.
Yesu ni mwema, wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu mpasua bahari,
Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, na kitu,
haufananishwi na kitu kingine.
wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mpasua bahari,
wewe ni Mungu. Ipo bahari ya mateso maishani mwangu, ipo bahari ya maumivu maishani mwangu.
haufanani na kitu kingine.
Unafanya
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Yesu, unafanya mambo nisiyoweza. Oh,
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
ile faraja iliyopotea. Haleluya.
Haufanani na kitu kingine.
Yesu haufananishwi, haufananishwi. Hey, haleluya.
Haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Paza sauti yako, naona Yesu anashuka. Unatoa.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Yesu anashuka kwenye nyumba yako. Unafanya. Hey. Yupo Yesu anafanya kazi mahali hapa. Yupo Yesu anamtendea mtu miujiza mahali hapa. Yupo Yesu anamuinua mtu aliyedondoka mahali hapa. Yupo mtu anamuinua Yesu aliyedondoka kihuduma. Yupo mtu anamuinua Yesu. Yupo Yesu anamuinua mtu aliyedondoka kiuchumi.
Haufananishwi na kitu,
Yupo mtu anainuliwa na Yesu aliyedondoka kifamilia. Yupo mtu anainuliwa mahali hapa na kubadilishwa.
haufananishwi na kitu kingine.
Hey, rekeseke. Yupo Yesu.
Haufananishwi na kitu,
Yupo mtu anainuliwa. Hebu wakati unaingia kwenye wingu la maombi, mwambie Yesu nikumbuke kwenye nyumba yangu. Mwambie Yesu nikumbuke kwenye uchumi wangu.
na kitu.
Mwambie Yesu nikumbuke kwenye mafanikio yangu. Mwambie Yesu naomba usinipite, unikumbuke na mimi Bwana. Wewe ni Mungu uliyepasua bahari. Najua mbele yangu ipo bahari. Mwambie Yesu bahari ya uchumi najua imefunga mafuriko. Bahari ya uchumi imekuwa ni nzito kwangu, mawimbi yamekuwa mazito, uchumi umekuwa ni mgumu. Mwambie Yesu ninakuomba, Yesu ninakuomba, wewe ufanyaye mambo makubwa, wewe ufanyaye mambo makubwa, gusa biashara yangu Bwana, gusa huduma yangu Yesu, gusa familia yangu Bwana, gusa uhai wangu Jehova. Endelea tu kumwambia Mungu, ile bahari iliyojaa kwenye maisha yako, ile bahari iliyofurika matatizo, ile bahari iliyofurika laana, mwambie tu Yesu, Yesu ninakufuata wewe. Sina msaada mwingine, sina msaada mwingine, ni wewe Yesu. Mwambie tu Yesu mahali ulipo. Mwambie tu Yesu mahali ulipo. Wala usiangalie mwanadamu, usiangalie ndugu anayekusaidia. Yupo Yesu anayetenda makubwa zaidi ya yale unayoyawaza wewe, zaidi ya yale unayoyafikiria wewe. Mahali ulipo, najua ulishategemea hisia za wanadamu. Mwambie tu Yesu, najua wewe upo, Mungu ambaye hujawahi kushindwa, Mungu ambaye ukilianzisha jambo lazima ulimalize, Mungu ambaye ukilianzisha jambo mpaka lifike mwisho, Mungu ambaye Liishi mpaka liishe. Mungu ambaye uliyewashindia wana wa Israeli, Mungu ambaye unayepitisha watu kwenye bahari, Mungu ambaye unayepitisha watu kwenye mito, Mungu ambaye unayepitisha watu kwenye magumu, Mungu ambaye unayewalisha watu jangwani, Mungu ambaye unayewaokoa hata waliopotea. Endelea kumwambia tu Jehova, jina lake lina nguvu sana, jina lake linaweza. Huyu Mungu anatisha wewe. Mwambie tu haja ya moyo wako, mwambie tu haja ya moyo wako. Yupo Jehova. Sikiliza, endelea tu kumwambia Mungu, endelea tu kumwambia Mungu, najua sio mimi, sio mimi, kwa maana wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Tengeneza Yesu, tengeneza Bwana, tengeneza upya maisha yangu Bwana, tengeneza upya kazi yangu Yesu, tengeneza upya huduma yangu. Kuna wakati ulikuwa unaomba kwa mwili, mwambie sasa Roho, nataka wewe ndio uwe kwangu. Ninapoomba niombe mambo ya rohoni, hata nikihubiri nihubiri mambo ya rohoni. Kuna watu hapa hata ndoto hawaoti. Yesu nifunulie. Yesu, unajua nyakati unazopitia, unajua nyakati unazopitia ni kwa sababu hauombi, ni kwa sababu unaogopa vita, ni kwa sababu umemwacha Yesu, umeifanya hekalu lake umelijenga vibaya, hekalu lake unalitumia vibaya, unamwendea Mungu ukiwa mchafu. Nashuka kwako Yesu, nashuka kwako Yesu, nashuka kwako Yesu. Yesu, nashuka kwako sasa. Ninaendesha mambo mengine sikushirikishi. Yesu, nashuka kwako. Mimi si chochote mbele zako, sina kitu mbele zako. Wewe ni Mungu uonaye Bwana. Niruhusu tena, niruhusu Bwana, niruhusu Baba, niruhusu Mfalme, niruhusu Yawe, niruhusu nikurudie wewe. Niondolee kiburi cha uzima Yesu, niondoe kwenye yai hili, sioni mlango wa kutokea, nionyeshe mlango. Mimi ni yule mwana mpotevu. Kanisa lako Yesu lihurumie. Yesu, watu wanapotea, hakuna anayesema rudisha, hakuna anayesema okoa. Nitume mimi Bwana nikawalete watu wako, nitume mimi Yesu. Fanyika kuwa njia mpendwa, usiangalie tatizo ulilo nalo. Mwambie Yesu, mimi sifai kuja mbele zako, ninavivua viatu hivi na kusogelea, navua viatu vya kale na kusogelea wewe, maana umeahidi utanibariki, utaibadilisha historia ya maisha yangu. Na Jumapili ya leo Bwana, najua umenifunulia ujumbe mzuri wa kwamba tunajenga pasipo na wewe. Leo nifundishe kujenga na wewe Yesu, kwa maana umesema tujifunze kutoka kwako na tuivae nira yako, tubebe mzigo, maana mzigo wako ni mwepesi na wewe ni mnyenyekevu na ni mpole, si mwepesi wa hasira. Unasamehe dhambi hata kama ikiwa nyekundu, unaisamehe na kuifuta na kuwa nyeupe kama sufi. Huangalii dhambi za wanadamu. Wewe unasamehe mtu anapotubu, unasamehe mtu anaporudi, Kwenye miguu yako. Jumapili ya leo mwambie Yesu, nisamehe kwa maana sikuisafisha nyumba yangu, sikusafisha mazingira yangu, mimi ni mchafu. Mwambie tu Yesu, jikane mwenyewe, jikane mwenyewe wakati huu, jikane tu, maana Yesu anakwenda kukubariki. Yeye akitua kwako anakuja na baraka zote kwenye biashara yako, anakutendea muujiza kwenye afya yako. Mwambie Yesu, mimi sifai, sio kitu kwako. Kuna wakati unategemea tu kuombewa na watumishi, huwezi kuchukua maamuzi yako. Roho Mtakatifu fanya kazi sasa. Roho Mtakatifu fanya kazi kwa watu wako. Shetani anatupiga vita Bwana. Shetani hapendi kutuona tunaendelea. Hey! Yesu. Moyo wa mtu unatengenezwa, asili ya mtu inarudishwa, nguvu za mtu zinarudishwa. Reketetetese, asili ya mtu inarudishwa. Ah! Simama tu kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako mahali ulipo. Simama tu kwa miguu yako. Simama. Simama tu kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Viumbe vilivyokaa majumbani mwako, kuna uchawi wa viumbe unaochukua siri ya mafanikio yako, unaochukua siri ya huduma yako. Yule adui wa nyumbani mwako, yule adui wa kazini, yule adui kwenye huduma. Rekeseketekete. Yupo Mungu ashukaye kwa radi. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Paza sauti yako, sema leo. Hebu sema leo, kila adui wa viumbe aliyetumwa kwenye maisha yangu, yule adui wa viumbe aliyetumwa nyumbani kwangu, yule adui wa viumbe aliyetumwa kwenye biashara, yule adui wa viumbe aliyetumwa ananifuatilia, sema leo. Naomba unapotamka maneno haya maanisha kuna majini yananing'inizwa kwenye nyumba ya milango, kwenye milango ya nyumba zenu. Hebu sema leo, yule kiumbe wa kuzimu, wa kichawi, wa uganga na ushirikina, sema leo ninamuita mahali hapa. Sema njoo kwa damu ya Yesu. Sema na kukamata, na kukamata katika ulimwengu wa roho. Sema na wakusanya katika ulimwengu wa roho. Sema kila mamlaka ya viumbe iliyotumwa chumbani kwangu, chumbani kwangu, kila aina ya kiumbe cha kuzimu, sema leo kufa, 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 tawanyika, tawanyika kwa damu ya Yesu. Sema nasambaratisha, nasambaratisha viumbe vyote nyumbani mwangu, viumbe vyote vya majini nasambaratisha kwenye nyumba yangu. Sema leo natawanyisha kwenye nyumba yangu, nasambaratisha, nasambaratisha. Sema nafagia, nafagia, nafagia vile viumbe, vile viumbe kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu. Anza kufagia viumbe vya nyumbani mwako, anza kufagia viumbe vya nyumbani mwako. Kila kiumbe cha uchawi, kila kiumbe cha uchawi, fagia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka zote za yule adui aletaye viumbe, fagia, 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 fagia. Usiombe kwa taratibu, omba kwa bidii yako. Una dakika 5 za kufagia vile viumbe vya nyumbani mwako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo fagia, leo fagia, leo fagia, leo fagia kwa damu ya Yesu. Sema nafagia kila kiumbe, ninafagia ndani mwangu, ninafagia ile madhabahu, madhabahu ya uchafu kwa damu ya Yesu. Kwenye biashara, viumbe vyote ninavifagia. Fagia mahali ulipo, fatiza maombi, fatiza maombi kwa damu ya Yesu. Fagia, fagia kwa damu ya Yesu. Ninafagia kwenye huduma yangu. Zama rohoni wewe, zama rohoni wewe. Fagia kila mahali, kwenye chumba chako, kwenye sebule, tembea paka mlangoni, zama rohoni, fagia, fagia, fagia. Anza kuishi, anza kuishi rohoni kwa damu ya Yesu. Ongeza bidii, ongeza bidii, fagia, fagia yule kiumbe wa ndani mwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba kwa bidii, omba kwa bidii kwa jina la Yesu. Kila kiumbe aliyetumwa kwangu ninamfagia nyumbani kwangu, awe mende, awe panya, awe gorongondo, kwa jina la Yesu. Jini lolote lililotumwa nyumbani kwangu kwa damu ya Yesu ninalifagia. Madhabahu ya uchafu, kama kuna mtu nje aingie ndani, kama kuna mtu nje aingie ndani, ingia ndani. Ni wakati wa maombi, ni wakati wa maombi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kiumbe cha nyumbani mwangu ninakifagia, viumbe vya ibilisi, viumbe vya wachawi, viumbe vya uganga, kwa damu ya Yesu ninafagia leo. Kama kuna mtu nje aingie ndani, ni hatari. Naiona vita, naiona vita, vita juu yako. Viumbe vyote, viumbe vyote, viumbe vyote vya wadudu wanaotumwa na washirikina na wachawi, wewe fagia kwa bidii, fagia kwa bidii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Unaomba kwa udhaifu, umekamatwa wapi? Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninafagia, ninafagia kwa jina la Yesu. Leo kila kiumbe kiondoke nyumbani kwangu, kiondoke nyumbani kwangu. Fagia kila kiumbe wewe. Ongeza bidii ya kufagia, ongeza bidii ya kufagia kwa damu ya Yesu. Sambaratisha viumbe vyote vya rohoni na vya mwilini, sambaratisha viumbe vya kuzimu kwa jina la Yesu. Kwenye biashara, kwenye kazi yako, kwenye nyumba yako, juu ya anga, ninaondoa kwenye afya yangu kila kiumbe, kila kiumbe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakamata, kamata anga la viumbe, kamata anga la viumbe. Kuna viumbe wengine, omba kwa bidii, usiombe kwa mazoea, usiombe kwa mazoea. Ninaona Mungu anafungua nyumba yako, ninaona Mungu anaongeza madaraja kwa jina la Yesu. Kazi ya mikono yako. Kuna watu wanashiriki kukufunga uchumi wako, wametuma viumbe. Omba kwa bidii wewe, omba kwa bidii wewe, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kiumbe kilichotumwa, kila kiumbe kilichotumwa kwa damu ya Yesu nasambaratisha kwa jina la Yesu, nasambaratisha kwenye huduma yangu yale majini, wale paka, paka wa kichawi, mabundi na wale kunguru, kunguru wa uchawi, wale mijusi, mijusi wa uchawi, ninasambaratisha kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kazi yangu. Wewe tawanya mikono, tawanya mikono, sambaratisha, sambaratisha kwenye huduma yako, kwenye kazi yako. Omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze, omba usinyamaze. Kila kiumbe anayefunga maisha yako, omba usinyamaze kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo endelea, endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu. Hebu sema, ee Bwana Yesu, kila kiumbe kinachonipumbaza kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, kwenye afya yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye elimu yangu, kwenye maisha ninayoyaishi, sema leo hicho kiumbe na kinasa, na kinasa katika ulimwengu wa roho, kinachoishi ndani yangu, kinachoishi ndani yangu, kwenye utumbo wangu, kwenye kifua changu, kwenye paji la uso, kwenye mikono yangu, kwenye miguu yangu, kwenye kiuno changu, kwenye kichwa changu, sema leo, sema chomoka, chomoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuna mtu anasema leo nimejiandaa kuikomboa nyumba yangu, nimejiandaa kuikomboa biashara yangu, nimejiandaa kukomboa uchumi wangu. Ninayo sadaka ya kumwambia Mungu akomboe. Nataka niombe na hawa watu. Neno hili ni la unabii la wiki hii. Neno la unabii. Mungu amesema waambie watu hawa waje wanitolee sadaka za ukombozi wa uchumi wao. Waje wanitolee sadaka za ukombozi. Mahali unapopaona pazito kupaamua, ndipo kwenye baraka yako. Sogea mbele tu. Hata kuacha ubaki kwenye biashara yako kama ulivyo. Kama ulikuwa unapungukiwa na wateja, amesema nitakubariki kazi ya mikono yako na utaenea kama mchanga wa bahari. Wewe komboa kile ambacho Mungu anataka leo akukombolee, kazi ya mikono yako, biashara yako, uchumi, hata ndoa yako. Yesu ameniambia nikikugusa tu hapa mambo yatakwenda kubadilika. Yeye hawezi kulitoa neno lake likaja bure. Umepitia majaribu sana kwenye kazi yako, na hata sasa bado yapo. Amesema na wewe siku ya leo. Mwingine anasema nyumba yangu silali kwa raha, naichukia nyumba yangu, natamani niwe nalala hata nje ya nyumba yangu. Unadhani ni kwa nini unaichukia? Kwa nini huipendi nyumba yako? Kwa nini hupendi chumba chako? Leo ipo siri, ipo siri. Na wakati hawa watu wametoka mbele, wewe uliye nyuma simama, usiruhusu kukaa. Kwa sababu anapotendewa muujiza mtu mmoja hapa, unahama unakuja kwako. Roho wa Mungu huwa habakishi. Yeye hachagui. Hachagui, hana upendeleo. Simama tu, maanisha. Hebu nyosha mkono wako juu, alafu mkono mwingine weka kifuani. Mkono uliokamata sadaka yako wa kuume, kushoto weka kifuani. Lete hapo, siweke hapo, lete pale. Wiki iliyopita uliugusa mlango wa kuhani. Leo naigusa kazi yako. Leo naigusa nyumba yako. Mungu akiamua kubariki huwa anabariki kwa wakati. Wiki iliyopita uligusa mlango wa kuhani, wiki hii Mungu anagusa nyumba yako. Endelea tu kunyosha mkono wako juu. Mimi napenda mtu yule anayesikiliza sauti. Hata uliye nyuma nyosha tu mkono wako juu. Hebu zungumza juu ya hiyo sadaka. Kama unataka Mungu akupatie kazi, mwambie Mungu naomba kazi. Umesema kwanza ni kujaribu kwa matoleo, halafu ndio ufungue milango iliyofungwa. Kama unataka kwenye biashara yako, mwambie Mungu kwa hiyo sadaka. Maanisha ndani ya roho. Maanisha, usiombe kwa kawaida. Hey, ninaona mtu aliyemaanisha anafunguliwa. Omba kwa kuugua sana. Sema kwa kuugua sana. Hana alipoomba kwa kuugua, Mungu akamsikia. Wana wa Israeli walipolia kwa kuugua, Mungu akawasikia. Hey! Omba kwa kuugua. Hakuna jambo gumu yeye asiloliweza. Nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Yesu, komboa uchumi wa kijana huyu. Yesu, komboa ndoa ya hawa watu. Yesu, komboa kazi ya mikono yake. Isikie sauti inayounguruma ndani, inayosema ndani. Wengine hawajapokea mishahara yao. Sio kwamba bosi hana hela, hapana. Tumefungwa, tushuke kiuchumi tu. Haya, ninaona yule aliyeshika pesa yako anaachia sasa hivi. Yule aliyeshika pesa yako anaachia sasa. Aliyeshika uchumi wako anaachia sasa. Aliyeshika, aliyeshika, aliyeshika kwa damu ya Yesu anaachia. Yeke. Aliyeshika tumbo lako, aliyeshika huduma yako anaachia, anaachia, anaachia.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Biashara umeshika wewe, uchumi umeshika wewe, na kukemea sasa, na kuingilia kwenye madhabahu yako, na kuvamia kwenye madhabahu yako. Umejificha ndani ya chumba chake, nimekukamata kwa damu ya Yesu. Wewe mama mzazi, babu na bibi, uliyeshika uchumi wa huyu binti na huyu kijana, uliyeshika uchumi wa huyu mama, umeshika kizazi chake, radi inaanza kupiga mahali ulipokaa. Radi inaanza kupiga kwenye kifua chake. Radi inaanza kupiga mahali anapopategemea. Kwenye biashara yako naona kuna malaika wamevamia pale. Haya, timbwili linaanza kuonekana pale. Naona unaongezewa, unaongezwa. Maanisha tu, endelea kumaanisha. Maanisha mwanangu, maanisha. Wewe uliyekuja leo umepata ukombozi. Maanisha tu, mwambie tu Mungu, na wewe uliye nyuma sina, bariki kazi ya mikono yangu, bariki biashara yangu, bariki ndoa yangu. Naona kushindwa mbele yangu, naanza kuona kushindwa. Mwambie Yesu asimamie. Bwana asipojenga, wanaojenga wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, wanaolinda wafanya kazi bure. Nitaanza huku, nitaanza na huyo mama. Njoo hapa, weka sadaka yako, nataka nikuguse leo. Nakugusa kwenye paji la uso. Mungu akayafanya maisha yako kuwa nuru, giza likaondoke, giza likaondoke, ukaanze kuyaona mafanikio ya maisha yako, ukaanze kuona sauti za ujenzi kwenye familia, sauti za bibi harusi kwenye familia. Mungu akuinue sana mwanangu. Ukitoka hapa, milango imefunguliwa, maisha yako yamebadilika, ya rohoni na ya mwilini. Pokea hii neema. Nitaomba huyo hapa kijana, nitakugusa paji la uso. Mungu ayafanye maisha yako kuwa nuru. Utakapotazama na watakao kutazama, iwe kazini, iwe ofisini, waipende kazi ya mikono yako, kwa maana Mungu ameibariki. Bwana akufanye kuwa kichwa wala sio mkia tena. Kazini kwako, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye ndoa. Huna kazi, leo hii nuru ing'ae ya kazi. Huna biashara, leo hii nuru ing'ae kwenye biashara. Huna ndoa, leo nuru ing'ae kwenye ndoa. Hutatoka kama ulivyoingia. Bwana ameiona sadaka yako na milango imefunguliwa kuanzia sasa. Pokea kwa jina la Yesu. Nitaomba yule binti pale, nitakugusa paji la uso ili Bwana akufanye kuwa nuru kwenye maisha yako. Mahali popote walipokufunga wakakuweka gizani, huyaoni mafanikio yako, hupati kile unachokiomba. Chale kwenye kifua chako walikuchanja, wakisema wanaiongeza nyota ya uzao. Hapana, leo ninakugusa paji la uso, ukatazame maisha mengine, ukatazame furaha nyingine, sio ile ya kale. Bwana ameigusa sadaka yako. Pokea jina jipya, pokea uzao. Umefunguliwa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Umefunguliwa, milango iko wazi, na tangu sasa Mungu amefanya badiliko. Pokea ushindi. Njoo hapa, nitakugusa paji la uso wako ili Bwana akufanye kuwa nuru kwenye maisha yako. Giza lolote lililovamia kwenye ndoa, lililovamia kwenye uchumi wako, lililovamia kwenye maisha yako, lililovamia kwenye kazi ya mikono yako, leo giza lile linaondoka. Bwana akufanye kuwa nuru kwenye maisha yako. Yesu akubadilishe kuanzia sasa. Kuna watu wanazinyamazisha sauti zako, zinakuwa hazisikiki. Leo hii zitaanza kusikika. Milango itafunguka kwa jina la Yesu. Imefunguliwa na Bwana ameiona sadaka yako. Pokea kwa jina la Yesu. Naomba mama yangu pale, nitakugusa kwenye paji la uso ili Bwana akufanye kuwa nuru kwenye maisha yako. Giza liondoke kwenye maisha yako. Giza la ukoo na familia liondoke kwenye maisha yako.
Bwana ameiona sadaka yako, na milango ya kuzimu haitafunguliwa tena kukufuata wewe, bali Bwana amefungua tumbo lako, amefungua uchumi wako, amefungua kile ambacho kilichofungwa kwenye maisha yako. Kuanzia sasa umefunguliwa. Pokea kwa imani, nawe umeshinda kwa jina la Yesu. Njoo kijana wangu, nitakugusa paji la uso, Bwana akufanye kuwa nuru kwenye maisha yako. Bwana Yesu, huyo mtu alikuwa gizani, sasa mtoe kwenye nuru, akayaangazie mataifa ya kwamba umembariki na kumwinua. Asikopeshwe bali akakopeshe kwenye kazi ya mikono yake, uchumi wake, maendeleo yake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sadaka yako Mungu ameiona, na tangu sasa milango imefunguliwa. Umekuwa hai na nuru yako imeng'aa. Pokea kwa jina la Yesu muujiza huu wa leo. Naomba mama yangu pale, nitakugusa kwenye paji la uso, Bwana akufanye kuwa nuru kwenye maisha yako. Bwana Yesu, umtoe kwenye giza linalomzunguka, giza la vita ya kuzimu, giza la kifamilia, giza la ukoo, giza la uchumi, giza la kazini, giza la huduma. Yesu ukampiganie. Tangu sasa Bwana ameiona sadaka yako na amesema unijaribu tu kwa matoleo, na amefungua madirisha ya mbinguni. Baraka zitaanza kumiminika na ufungulivu wa maisha yako, wa huduma yako. Pokea muujiza huu kwa siku ya leo kwa jina la Yesu. Nitakugusa paji la uso wako ili Bwana akufanye kuwa nuru kwenye maisha yako. Giza lililokuandama kwenye maisha yako katika jina la Yesu, potea kwa damu ya Yesu. Giza, giza ndani yake ninakufukuza sasa. Huyu mtu amekuwa hafanikiwi, vita vimekuwa ni vikali. Nimemgusa katika paji la uso, nuru ikang'ae sasa, nuru ikang'ae katika biashara na kazi, kwenye huduma yake kwa jina la Yesu. Pokea muujiza huu. Yesu ameiona sadaka yako. Nitakugusa kwenye paji la uso, Bwana akufanye kuwa nuru kwenye maisha yako. Giza lililokuandama, giza lililokuzunguka kwenye maisha yako, kwenye kazi, kwenye elimu yako, kwenye mafanikio yako, kuanzia sasa nuru ianze kung'aa. Ung'ae sana, ung'ae sana kwa damu ya Yesu. Bwana ameiona sadaka yako. Kuanzia sasa nuru imeng'aa katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. Nitakugusa paji la uso, Bwana akufanye kuwa nuru kwenye maisha yako. Giza lililokuandama, madhabahu iliyokushikilia, kuanzia sasa nuru ing'ae, nuru ing'ae, nuru ing'ae. Laana itoke, maneno ya manuizo mabaya yatoke, nuru ianze kung'aa kwenye maisha yako, giza liondoke. Bwana ameiona sadaka ya mikono yako na amesema atafungua madirisha, nayo yako wazi kuanzia sasa. Pokea kwa jina la Yesu, nenda na ushindi. Weka. Nitakugusa kwenye paji la uso, Bwana akufanye kuwa nuru. Giza likuondoke kwenye maisha yako, na Bwana akufanye kuwa nuru kwenye kazi na biashara yako, akukumbuke kwenye maisha yako. Amesema amejaribu kwa matoleo, nami muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Bwana akukumbuke, na tangu sasa madirisha yako wazi. Pokea baraka na muujiza kwa jina la Yesu. Nitakugusa kwenye paji la uso, Bwana akufanye kuwa nuru wala sio giza, katika jina la Yesu Kristo. Giza liondoke maishani mwake, nuru ing'ae katika jina la Yesu. Ninamng'aza binti huyu kuanzia sasa atoke gizani, na Bwana kaikumbuke kazi ya mikono yake, uchumi wake ukafunguliwa, familia yake. Kuanzia sasa Bwana amekuweka huru na milango iko wazi ya baraka. Pokea muujiza kwa jina la Yesu. Nitakugusa kwenye paji la uso na Bwana akufanye kuwa nuru wala sio giza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Giza liondoke ndani yako, giza liondoke ndani yako, giza liondoke ndani yako katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nuru ing'ae, nuru ing'ae kwenye kazi na biashara. Mamlaka zote zilizozuia leo zikapigwe vita, leo zikapigwe vita. Tunguli zote, majini yote, kila uvimbe, kila magonjwa yanayokufanya ufilisike tunaondoa kwa damu ya Yesu. Bwana akufanye nuru, ameiona sadaka yako. Pokea muujiza wako kwa siku ya leo kwa jina la Yesu. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele viwe vingi sana kwa ufungulivu ulioupata leo. Hivyo vigelegele ni vidogo, ongeza viwango vya makofi kwa Yesu. Mpige Yesu tena makofi na vigelegele.
Unajua unamshangilia Yesu kwa udhaifu, halafu mambo aliyokutendea ni makubwa sana. Unajua ukitoka hapa leo ukifika nyumbani kuna mambo yamebadilika. Kuna uchunguzi utaanza kuufanya. Amen. Yaani mimi najua tu leo hapa operation ya nyumbani sio ya kawaida, operation ya kazini sio ya kawaida, operation ya huduma yako sio ya kawaida. Leo hii sema amina mahali ulipo. Baada ya hapa nitaruhusu mzee kiongozi kwa ajili ya lile jambo la kuhusu kadi, na hisi liko sawa. Lipo sawa. Lipo sawa. Baada ya hapa nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nitaomba kama wewe ni mzee wa kanisa basi huko kwa nyuma njoo huku mbele. Tunahitaji tu maelekezo tupate mawasiliano vizuri. Shemasi ungemsaidia kidogo mzee angalau kumbebea lile begi kufika huku. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ujumbe wako wa leo, Bwana asipojenga wajengao wafanya kazi bure. Zaburi 127 na mstari wa kwanza. Huu ndio unabii wa wiki hii. Amen. Haleluya. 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 Hebu wangapi wanasema Bwana wiki hii ajenge na mimi? Wangapi wanasema Yesu ajenge kwenye biashara yangu? Wangapi wanasema Yesu ajenge kwenye huduma yangu? Wangapi wanasema Yesu jenga kwenye nyumba yangu? Pigia Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Yesu akukumbuke kuanzia sasa. Asikuache uaibike. Awashangaze maadui zako. Amen. Mimi nimemaliza. Lakini ulichokipata kina faida kubwa. Kifanyie kazi. Ujumbe wa wiki hii, Bwana asipojenga wajengao wafanya kazi bure. Kila unachokifanya mtangulize Mungu kwa sadaka. Amen. Yaani ukipata kazi, mega pale kwenye ile kazi. Biashara, mega kwenye ile biashara. Fungu tu la kukomboa kazi na nyumba yako. Halafu utaona wiki hii Mungu atakavyokukumbuka. Simama kwa miguu yako, nataka tukatoe unabii wote tunapokwenda kufunga hii ibada. Simama kwa miguu yako nikamshukuru Mungu pamoja kwa neno la leo. Wakati wazee wakija hapa wanaendelea na mambo yao. Simama tu, kwa sababu unabii huu umetoka, una uponyaji juu yako. Kuna uponyaji nimeuona unatembea. Na wale wasiofika leo Mungu awakumbuke, wafike ibadani. Vita ipo kule nyumbani, ndio maana leo hukuwaona. Nyosha mkono wako, funika macho yako. Hebu sema, Bwana Yesu, najua leo umesema na mimi habari ya hekalu. Kumbe mwili wangu ni hekalu lako, nayo unaitazama nyumba nilionayo. Umesema nisipojenga na wewe naifanya kazi bure kwenye biashara na huduma yangu. Naomba usimame na mimi. Kuanzia leo nitakuwa mwaminifu kwenye biashara yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye uzao wangu, kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, kwenye afya yangu, kwenye elimu yangu, kwenye mitihani yangu. Popote nitakapokanyaga nitakuwa mwaminifu kwako. Yesu, naomba unisaidie, unitoe kwenye giza, unitoe kwenye kupumbazwa kwa damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo na Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema, Bwana uniokoe, Bwana unilinde, Bwana unisaidie, Bwana unitengeneze, nifanye kuwa hekalu lako. Ishi ndani yangu, uniongoze wewe, tembea na mimi, usiniache wala kunipungukia. Nifanye kuwa nuru, nifanye kuwa chumvi ndani ya dunia, nisiharibike tena. Hata biashara yangu, hata kazi yangu, hata huduma yangu, nisiharibike tena. Yesu, naomba unisaidie. Amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Kuna wale ambao wanafuatiza ile Niko Gospel TV, kuna namba zinapita hapo. Unasema na mimi nimebarikiwa, unataka kutuma sadaka, tuma kwenye hiyo namba inayopita kwenye hiyo Runinga yako YouTube, Facebook, Instagram, Niko Gospel. Tuma sadaka ya kujiungamanisha. Amen. Mimi namshukuru Mungu amenibariki leo. Namshukuru Mungu kwa nafasi yako ulionisikiliza. Jehova akubariki sana. Jehova akukumbuke sana. Akufanye kuwa nguzo kwenye maisha yako. Basi mahali ulipo ibada haijafungwa, sikiliza kile kinachojiri ili tupate kuondoka tukiwa tumekamilika. Pigie Yesu makofi. Napenda kumkaribisha mzee kwa ajili ya kuja kuendelea na mambo mengine. Karibu mzee, na Yesu apate kukubariki. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele mzee anaposimama mahali hapa. Jumapili tutakuja na ile sadaka ya upendo kwa ajili ya mpendwa wetu Felista Matayo aliyefiwa na mama yake, shilingi 2000 kila mtu aje nayo. Ukiwa na jirani mwambie tu tunakwenda na shilingi ngapi? Yaani ukija na mtoto wako mfundishe mtoto. Amen. Mwambie beba sadaka mwanangu ya upendo. Njoo nayo. Mungu akubariki. Karibu mzee. Sasa nitaomba pale DJ ampe maiki nyingine. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Chapie Bwana Yesu makofi na vigelegele.